Ni uchawi wa kuzimu kabisa, watu wa Mungu. Si kama mtanielewa. Iko siku mtanielewa. Kama sio nyinyi basi wajukuu zenu. Kwa mfano wanasema mtoto ajifunze elimu kwa Kiingereza Mtanzania. Ni uchawi. Ni roho ya kuzimu. Ni pepo. Ni miongoni mwa vifungo vya Waafrika. Ujinga watu weusi, utumwa, ubinafsi, umimi. Mtu anataka amalize, huwezi mtoto anatoka mtaani Kiswahili, mama Mswahili, anasoma la kwanza mpaka saba Kiswahili, anafika form 1 unamchenjia kibao. Leo watoto waliosoma, ukijua tu Kiingereza wewe ni msomi. Hata mahali pa kujifunza wanapo, wa China kwa mzungu hawakuchukua lugha, walichukua maarifa. Wajapani hawakuchukua lugha na utamaduni, walichukua maarifa. Wakorea kadhalika. Hapa Watanzania wanang'ang'ana Kiingereza, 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 sijui sera za elimu, sera za elimu. Hili liko wazi, hili ni la kichawi, huu ni uchawi. Hili wazo ni la majini hili. Ili kuwafanya watoto wa Kitanzania waende kuwa wajinga, waonekane wapumbavu zaidi ya watoto wa Kenya. Kiingereza sio maarifa. Kiingereza ni kama Kinyakyusa, ni kama Kibena, ni kama Kifaransa, ni kama Kichina, ni lugha tu kama Kihindi. Mataifa mengi yameendelea duniani kwa lugha yao. Wajapani, Wachina, Wajerumani, Wafaransa kwa lugha yao. Na Mungu anaongea na nchi kila siku. Kiswahili ndio miongoni mwa lugha bora 10 duniani. Sio jambo la kupuuza. Lugha bora duniani 10, Tanzania imo katika 10 bora. Tanzania dunia imeheshimu, imetenga siku maalum kila mwezi wa 7 kwa mwaka, dunia inasimama kuadhimisha Kiswahili. Hii lugha ya kupuuza hii. Lugha ya kupuuza kama hii. Lugha kubwa kama Kihindi wapi hazina heshima kama hii. Hata Waarabu lugha, napaona Waarabu lugha yetu hii ni lugha ya heshima sana na inazungumzika, inafundishika. Kiswahili hakina maneno mengi. Ni mpumbavu wewe. Wewe ni mpumbavu. Unawakisha uchawi wa kuzimu kule. Wewe ni agent wa shetani. Watu wote wanasema unatoa lugha. Watu wote walikopa lugha. Kiingereza walichukua lugha maneno kwa Kilatini, Wafaransa wakachukua huku kama neno shilingi au senti 20 au shule ni Kijerumani. Mnakopa pale, hamna maneno, mnakopa pale maneno. Hamna neno pale, mnakopa. Mlianza vingamuzi sio? Visambuzi, vingamuzi, baadaye si mnapanda. Mlianza TV, kaenda runinga, si ndio? Mlianza live, mkapata mbashara, si ndio? Pale ambako kuna ufa mnakopa. Mnazima lugha pale, neno pale mnaweka huko. Utaona ambavyo watoto wanafaulu. Wataofanya vizuri kwenye mitihani yao. Halo? Halo? Kiingereza lugha kubwa, Kifaransa na anasema mfute. Kiingereza linabaki somo la kujifunza. Unajifunza Kiingereza toka ndani ya Kiswahili chako. Hamwachi Kiingereza, maana nchi sio kisiwa. Kiingereza, Kifaransa kinabaki pale pale. Lakini mnajifunza. Bahati kuna mwalimu pale na kuna mwalimu hapa. Kiingereza wale watoto wanajifunza. Wanajifunza, lakini kujifunzia masomo yote Kiswahili. Moja ya masomo yenu muhimu Kiingereza. Tumerogwa na wazungu na Waarabu na Wahindi. Hoja na mimi huwa nasikia kule duniani kwa mdahalo, maprofesa wanashindana kule kuhusu lugha ya kujifunzia. Maprofesa ambao wanapendekeza Kiswahili wana hoja za msingi kuliko hao wanasema Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili. Wale wana hoja za msingi wale zaidi wanaosema Kiingereza. Tazama, unaenda mahakamani, jaji Mswahili, mshtakiwa Mswahili, polisi Mswahili, kesi inaendeshwa Kiswahili, hukumu inaandikwa Kiingereza.